Karibu msikilizaji katika sehemu ya tatu msimu wa 4 simulizi Nitarudi Mwanangu. Katika sehemu ya pili tuliishia mwishoni kabisa pale ambapo mwendo wa Mugas uliishia hapa. Alikuwa ni miongoni mwa majaji ambao walikuwa wamekwisha kutenda dhuluma, na upendo ulimkumbusha kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Baada ya kumua Mugas aliondoka katika eneo lile na kurudi nyumbani Salih ambako aliweka tena visu kama mwanzo na kurusha majina katika majina ambapo safari kilitoka katika jina la Karen. Alisogea na kupiga alama ya msalaba akasema, tangu tukiwa rumande nilikwambia kwamba nitakuua, lakini ulikuwa unanibishia. Nilikuahidi kwamba lazima nikupeleke kwa Mungu mara baada ya mimi kutoka. Na leo nakuua Karen, you are the next one. Alitazama bastola kisha aliibusu. Basi nikukaribishe sana msikilizaji katika sehemu ya tatu msimu wa 4 Nitarudi Mwanangu. Mtunzi ni Sam Dafu, director ni msimuliaji Simulizi Mix waandaaji. Ndani ya Mix Up naipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012 pale WhatsApp ujipatie simulizi kwa uzuri kabisa. Ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix tuendelea kujipatia simulizi safi kabisa, kisha umesubscribe, ugonga marikes ya kutosha, ma comments inakuwa wewe sana. Twende pamoja msikilizaji katika sehemu ya tatu msimu wa 4 Nitarudi Mwanangu. Asubuhi ilipopambazuka katika jiji la Mwanza, alikali imepokea taarifa za kifo cha jaji mkongwe na msomi Jaji Mugas Muguru ambaye aliaminiwa na mahakama kwa muda wote. Taarifa hii ikawafikia polisi ambao walifika eneo la tukio na kupima, walichunguza kila sehemu ya mwili kujua ilikuwaje. Waligundua kwamba aliyemuua Jaji Mugas alikuwa anatumia bastola ambayo haina tofauti na bastola ambazo zilikuwa zinatendeka katika mauaji mengine. Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa askari wakiwa wanaongozwa na Inspector Stay ambaye alikuwa ameshikilia kijiti mara baada ya Tadei Tai kutangaza kuwa nje ya ulingo kwa muda usioeleweka. Aliruhusu baadhi ya askari ambao walikuwa wameongozana nao kupeleka mwili mochwari, huku naye akiwa anaenda mahabusu ambako Lali alikuwa ameshikiliwa, lengo ikiwa ni kwenda kuzungumza namna ambavyo wangeweza kuendesha kesi ambazo ziko mbele yao. Maelezo ambayo alikuwa ameyapata kutoka kwa mkuu wa usalama wa taifa alitosha kabisa kwake kuweza kufanya vitu kwa weledi. Aliamini endapo akishirikiana na askari mkongwe kama Lali na Dona Tema basi watafanikiwa kufikia malengo yao pindi watakapokuwa pamoja. Hatimaye safari yake ilifika kituo cha polisi hadi mapokezi, kisha aliweka sahihi na kuingia katika moja ya chumba ambacho Lali alikuwa amefungwa tangu usiku wa jana akipewa adhabu. Na alipogundua kwamba mtu alikuwa anaingia katika kile chumba akiwa ameangalia upande wa ukuta, aliuliza, Tadei, bado unataka kuendelea kunipa adhabu? Ilikuwa ni swali ambalo lilimsimamisha Inspector Stay. Macho yake ni kama vile alikuwa yana machozi hivi. Kwa jinsi ambavyo alikuwa anamuona Lali, alishindwa kabisa kustahimili, akajikuta akiwa anatoa leso na kufuta chozi la jicho la kulia kisha la kushoto. Akarusha tena leso katika mfuko wake wa suruali na akasema, hapana. Unfortunately, Tadei kaacha kazi. Ilikuwa ni taarifa mpya na mbaya kwa Lali ambaye aliamini licha mateso ambayo alikuwa amepewa, lakini Tadei Tai asingeweza kumfanya Tadei Tai kustaafu ama kuacha kazi, badala yake angeendelea kuhoji. Kwa nini? Aliuliza Lali huku akijaribu kujigeuza ili amtizame mtu ambaye alikuwa amempa taarifa. Wakati akiwa anajigeuza, viungo vyake vya mwili vikalia tu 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 tu, mithili ya mihogo ilikuwa inavunjika hivi. Za macho ya Inspector Stay alikutana na Lali ambaye alionekana kuwa na michubuko usoni. Wakatazamana kwa sekunde kadhaa, kisha Inspector Stay akasema, hana sababu ya msingi, anachodai ni kwamba kesi imemshinda, anahitaji kuacha. Ni uamuzi sahihi nadhani. Labda hilo swali angelikuwepo mwenyewe angeweza kujibu. By then niko hapa lengo likiwa ni kuweza kukuacha ukiwa uko huru, baada ya hapo tushirikiane kutokomeza mauaji ambayo yanaendelea jijini. Inspector Stay akachomeka kile ambacho kilimleta mahali pale. Kwa nini unahitaji nguvu yangu ili hali Tadei Tai hakuiona? Asio lazima kile kisichoonekana na mimi basi mwingine asikione. Kila mmoja na bahati yake bwana. Sasa unaweza ukapendwa na bibi ila babu akakuchukia. Wapi nitampata Donatema? Aliuliza Inspector Stay. Kimya kilipita huku Lali akionekanika kama mtu ambaye alikuwa anafikiria jambo hili, kisha akasema, jela anaendelea kuifanyia haki miaka yake. Kuna nini? Jeshi linamhitaji pia. Timu ya watu watatu talifanikisha ile. Uko na plani yoyote ile au unataka tu kuingia sehemu ambayo haujui kama utaingia? Lali aliuliza swali komavu kwa makusudi kabisa ili kumpima Stay kama alikuwa anafahamu lolote ile juu ya kile ambacho wanataka kukiendea. Itakuwa hivyo, lakini sidhani kama mimi, wewe na yeye tutashindwa kuweza kumpata Alex na watu wake. Okay, kwa hiyo kipi ambacho kipanga? Tuingie mzigoni kuhakikisha kwamba tunampata Alex Lakini kumpata huku kuwe na njia mbadala na nzuri kabisa kuhakikisha kwamba hachomoki katika mikono yetu. Okay, hakuna shida, nimeelewa, alisema Lali. Inspector Stay akaondoka katika eneo lile na kwenda katika mapokezi ambapo aliomba funguo ya ofisi ya Tadei. Kwa bahati nzuri kumbe Tadei alikuwa ameshaacha kazi kama alivyosema, hivyo funguo ilikuwa iko mahala pale. Alipewa naye kaondoka hadi katika ofisi ya Tadei, kisha alifungua na kuanza kuchambua mafaili ambayo yalikuwa yapo katika kabati. Kwa umakini wa hali ya juu sana alichambua faili moja hadi jingine. Aliyapata mafaili matatu ambayo aliona kwamba angeweza kumfaa kwa siku ile. Akarudi tena katika chumba ambacho Lali alikuwako. Alisonga hadi karibu yake na kutupa ile faili chini. Tunaweza kusoma hili, hili na hili hapa, alieleza Inspector Stay akiwa anachuchumaa na kuchambua zile faili kwa kutupa moja baada ya nyingine pembeni. Upendo Joshua. Lali alisoma jina ambalo lipo juu ya moja ya faili ambazo zilikuwa ziko mahala pale, kisha alifungua ndani kidogo. Akasoma baadhi ya taarifa zilizowahi kuandikwa kuhusu Upendo, kisha akasema, bad for the game. Amesingiziwa each and everything. Nasikia kwa uraiani, issue ni wapi tutapoweza kumpata, na huyu ndio kiungo muhimu sana. Baada ya kuzungumza hivi alitupa faili na kuchukua jingine ambalo lilikuwa limeandikwa Dona Tema. Alifungua ndani na kusoma baadhi ya taarifa ambazo zilikuwa zinamhusu Dona Tema, kisha alishusha pumzi na kusema, good for the game. Alikuwa na wazo zuri sana, lakini kibaya ni kwamba hakuwa na timu nzuri, but well, yuko jela nao. Nadhani kwamba rahisi kupatikana katika mikono yetu na tukaanza kufanya naye kazi, alisema Inspector Stay akiwa anasoma moja ya faili katika yale matatu. Lilikuwa ni faili ambalo lilikuwa limechakaa hivi kimuonekano, kwa juu lilikuwa limeandikwa RX12. Macho yake yalilanda katika faili ile kwa muda kidogo, kisha akarudisha macho kwa Lali ambaye alihitaji kuweza kupewa ile faili. Kumbe alishawahi kufanya kazi kama butcherman eneo la perhaps that information was correct. Muda ambao niko Moshi KCMC. Sikuwa najua hilo, Lali alijibu akiwa anapokea ile faili. Macho yake yalipata kupita vyema katika faili na kusoma kila neno. Alipata kujua mambo mengi mno ambayo yalikuwa yanamhusu Alex. Kuanzia wapi alikuwa amekulia hadi koo yake na mauaji ya familia yake. Akashusha pumzi kisha akamwangalia Inspector Stay kwa muda kidogo kisha akasema, starting point ni machinjioni, tunaweza kumpata huyo mtu. Macho yake yalipata kupita vyema katika faili na kusoma kila neno. Alipata kujua mambo mengi mno ambayo yalikuwa yanamhusu Alex. Kuanzia wapi alikuwa amekulia hadi koo yake na mauaji ya familia yake. Alishusha pumzi kisha akamwangalia Inspector Stay kwa muda kidogo kisha akasema, starting point ni machinjio, tunaweza kumpata huyo mtu. Alisema kwa tabasamu. But ni miaka mingi sana. Since 2000 huko, yani kama mtoto nao angekuwa na age ya 20 years old. Doesn't matter. Tupo katika uchunguzi na hatuwezi kabisa kurupuka. Why? Kwa sababu mtu ambaye tunataka kwenda naye ni miongoni mwa watu hatari sana kuwahi kutokea katika uso wa dunia. Ana genge kubwa la kihalifu, alianzia katika kuuza madawa nao yupo katika michongo ya kuua. Sio mtu wa kumvaa kichwa kichwa tu. Kwa kifupi ni kwamba Alex ni kama changudoa, huruhusiwi kufanya naye mapenzi bila kondomu. Asio changudoa tu. Hata mpenzi ambaye hujapima naye hupaswi kabisa kufanya naye bila kondomu. Umeanza kunielewa sasa. So kwetu Alex ni mpenzi na tunahitaji kupima naye kwa kuweza kumchunguza. Acha tumtoe Dona Tema, baada ya hapo tuone kwamba inakuwaje, alisema Lali. Makubaliano yao yalikuwa ni kumtoa Dona Tema katika magereza. Baada ya hapo wangeweza kuingia mtaani kuhakikisha kwamba Alex na genge lake linaingia mikononi. Askari watatu ambao walitokea ukipenda kile ambacho walikuwa wakikifanya walikuwa radhi kabisa kuhatarisha maisha yao, lakini maisha ya raia yawe na amani pia furaha. Lali pia aligusia kuhusu kupatikana kwa Upendo ambaye walihisi ni kama vile alikuwa na kitu cha ziada hivi ambacho askari wengi hawakuwa nacho. Wazo hili liliungwa mkono na Inspector Stay, ingawa kimashaka mashaka hivi. Tukienda maeneo ya mlango mmoja katika jumba ambalo Alex alikuwa anafanya kama makazi yake ya pili, alionekana Gladi akiwa anatokwa na jasho huku macho yake yakiwa yamedondosha machozi. Aliingia katika chumba ambacho Alex alikuwapo kisha alizungumza kwa sekunde kadhaa. Alex aliamka kwenda kutazama nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Walienda hadi chumba ambako watoto waga wanalala, waliwakuta, lakini mmoja alikuwa akitokwa na jasho mno. Mwili wake ulikuwa umepandisha joto, ni wazi kwamba alikuwa akiugua. Hii ilikuwa ni mbaya kwa Alex ambaye hakufahamu namna ya kuweza kumtibu mtoto. Alimtazama Gladi kwa muda kisha akamuuliza, Kan alishawahi kuambia kuhusu daktari yupi ni sahihi kwa hao watoto? Hapana kuwahi. Du, but okay.
Hakuna shida, ngoja, najua nini cha kufanya, Alex alisema, kisha alitoka katika kile chumba na kumwacha Glad akiendelea kuangalia watoto. Mtoto ambaye alikuwa anaitwa Susanna, yani Kurwa, ndo afya yake ilikuwa ni songo mbingo. Alianza kuugua kutokana na kutembezwa sana. Safari ambazo hazikuwa na kikomo zilimchosha Susan ambaye mwili wake ulikuwa umepandisha joto hali ya juu sana. Kitu ambacho kiliwachanganya sana kina Alex na walikuwa wanahitaji kumsaidia. Kwa bahati mbaya si Glad wala Alex ambaye alikuwa anafahamu nini Susan alikuwa anaumwa. Alex mara baada ya kutoka katika kile chumba, mguu wake ulisimama kwenye hospitali ya Aga Khan. Alifika na kuongea na daktari wa watoto. Kila alipokuwa amepita wakati akiwa anaelekea kwa daktari, watu waligeuka na kumtazama, wengine walikuwa wakimpisha kana kwamba alikuwa ni mfalme hivi. Huyu ndo Alex bwana, ambaye aliogopwa na watu wengi sana. Kwa kuona hasara kuondoka na roho ya mtu pindi alipokuwa ameenda kinyume naye. Hakuwahi kabisa kuogopa kuhusu polisi kwa sababu alikuwa ana pesa ambazo zingeweza kuwalipa mshahara mara tatu ya ule ambao alikuwa analipwa na serikali. Ni askari wazalendo pekee ambao wangeweza kumfuatilia Alex. Mwanangu anaumwa na sijui shida nini. Sijajua kama unaweza kumtibu ama la, aliuliza Alex baada ya kufika katika chumba cha daktari. Yuko wapi? Kwangu, sote tunafanyaje? Hatuna private doctors. Wagonjwa wote wanakuja hapa, unaweza kumleta then tuone kwamba inakuwaje, alisema daktari. Maneno kwa Alex aliona kwamba hayatoshi, aliweka kibunda juu ya meza huku akimnyoshea daktari bastola kisha akamwambia, kwa maisha ya mwanangu, sio kwamba hakuna private doctor. Sijui hakuna, sijui nyokonyoko, sijui nini. Uhai wake ni muhimu sana. Maelezo haya yalienda sambamba na risasi ambayo ilitua katika CCTV kamera na kuipasua. Mlio wa risasi ulisikika, watu nje walijua labda ndani kutakuwa kuna marehemu, lakini haikuwa hivi. Ndani ya dakika 3 mbele wakiwa na vipimo, Alex na dokta walitoka nje kisha walienda hadi katika gari yake na kuongozana kuelekea mlango mmoja. Hatimaye walifika na daktari alianza matibabu yake. Alipima mtoto, aligundua na malaria ya kawaida tu, alitakiwa kutibiwa kwa haraka iwezekanavyo, kitu ambacho kilifanywa kwa kumpa dawa, kisha aliruhusiwa muuguzi kuondoka katika eneo hilo, lakini alitakiwa kurudi mara mbili kwa siku, yani asubuhi na jioni, ili kuwajulia hali watoto na pia kuwafanyia vipimo. Na tunapaswa kuweza kuwatunza watoto vizuri, alisema Alex. Kwa nini tusimpe yule askari, maana nahisi kama vile atawatendea haki kabisa, Glad alisema. Nani, Fani? Yes. Yule ni mtu mzima kuliko mimi na Doris. Nahisi kabisa kwamba ataweza namna ya kuweza kuwatunza. Nahisi, lakini ingawa sina uhakika sana. Wazo zu. Kabla Alex hajamaliza, ndani aliingia Fani akiwa na Doris. Macho yake yakatazamana kwa muda huku Fani akionekana kama mtu ambaye alikuwa na wasiwasi hivi. Niliambiwa kwamba mtoto anaumwa, aliuliza Fani. Katibu wa bati, tupo hapa tuna wazo au tutaweza kuondoa hili, maana tunawatembeza kila siku ndio ambacho kunafanya waumwe, alijibu Alex. Beta Fani wachukue, maana tukisema sisi naona pilika pilika zetu hizi hatutaweza kwa kweli, alisema Doris, mawazo yake yakiendana na Gladi kana kwamba walikuwa wamelala eneo moja hivi. Okay, nimeelewa. Fani, utakuwa na watoto sasa, jifanye huna uelewa alafu uwapoteze, sijui eti ufanyaje, my dear, my dear, my dear. You will suffer na kuambia, Alex alisema. I can't do that kwa sababu even hawaja. Kabla hajamalizia alihisi anataka kwenda kinyume, ikabidi abadilishe kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza. Alimtazama Alex kisha akamtazama Doris, aligundua wote walikuwa na hamu ya kutaka kumsikiliza na akasema, okay, kwa hiyo nilikuwa nataka kusema nini vile? Hatujui, ila ndio hivyo. Utahakikisha kwamba unawatunza watoto, right? Alex alifunika kombe. Walizungumza mambo mbalimbali kwa zaidi ya dakika 30 hivi, kisha Fani aliwachukua watoto na kuondoka nao katika eneo lile huku akiwa na dawa ambazo alikuwa amepewa na daktari. Kwa aliona kwamba ni furaha kwa sababu hata kabla ya watoto kuchukuliwa na Kani walikuwa katika mikono yake. Alihisi anaenda kuwatendea haki kwa kuwatunza kama mwanzo. Kwa kuwa alipenda sana kuwa na watoto, hakuona ubaya kwake kuweza kulea kina Susan ambao alikuwa ameshapewa onyo na Alex kwamba asithubutu kuwapoteza. Kufanya hivyo ni kuruhusu kifo katika maisha yake. Safari yake ilikomea nyumbani kwake ambako hakuwahi kabisa kufika kwa zaidi ya siku mbili tangu alipokuwa ameacha funguo kituoni. Hakufahamu kama alikuwa nao ama la. Kwa bahati nzuri Tadei Tai naye alikuwa yupo katika eneo lile. Tena alikuwa amefika dakika chache nyuma. Ulikuwa wapi? Maana nyumba yako inaonyesha kabisa kwamba imechakaa sana na huenda kwamba hukuwa hapa kwa zaidi ya siku mbili. Aliuliza Tadei akiwa anamwangalia Fani ambaye alikuwa akishuka katika gari. Nilikuwa na kazi ngumu sana kwa siku mbili. Ipi hiyo? Ya kurudisha hawa katika mikono yangu. Fani alizungumza huku akiwa anawatoa watoto katika gari. Walikuwa wapi hawa? Nitakueleza, alafu maiki hizi hata sijui niliweka wapi mimi.
Fani alisema kwa anajipapasa. Ilibidi Tadei Tai aanze kumuelezea namna ambavyo hali ilivyokuwa huku akimkabidhi funguo. Maelezo yake yakaendana sambamba na swali kwa nini alikuwa ameelekea katika eneo la Pepsi ambako hakulionekanika kutokea kwa mchafuko. I was there kuwatafuta watoto, alisema Fani kama kuficha ukweli. Ah, basi hongera. Ila nishaacha kazi mimi. Kwa nini? Fani akauliza huku akiwa anawarudisha watoto ndani ya gari, kisha alienda kufungua mlango wa geti kisha akarudi tena katika gari. Naingia katika mambo mazito, just imagine mkuu kabisa wa usalama, yani mkuu anakupigia simu anasema eti unatakiwa kuungana na Donna Tema pamoja na Larry ili kuweza kuendelea na uchunguzi. Sasa huku si kwamba eti hatuaminiani, yani kile ambacho mimi nilikuwa nakifanya ni cha kipuzi. That's the reason why wanataka wahalifu kama Larry ambaye amemtorosha yule mpuzi Upendo eti hapa pamoja na mimi. By then nimekosa kidogo kumkamata yule mbwa, Tadei alisema kwa jazba. Fana akaweka tabasamu kisha akamtizama Tadei akamwambia, tuingie ndani tuongee vizuri, maana naona kabisa kwamba unaumia mwenyewe. Watu waliingia ndani hadi walipofika sebuleni ndipo walipokuwa wameanza kuzungumza, huku Fani akimfungia Tadei kila kitu kuhusu maisha yake mapya ambayo ameamua kuyaishi. Binafsi niliamua kuacha kazi, yani bila hata kusema wala hata kumpigia kelele mtu yoyote wala, maana sitaki kabisa kusumbuliwa. Nao niko on Alex's side na sioni kama vile kuna kitu ambacho nimekipoteza, so kama naweza kuungana naye just tell me. Nitakuunga naye pale, maana tayari tunafanya kazi na Khan ameshafariki, ila analipa hela nzuri sana. Unakula vizuri na kila kitu ambacho unahitaji utakipata, alisema Fani. Tadei alihisi kupata taarifa mpya ambayo hakuwa anaijua kabla. Ndani ya moyo wake alisema, kweli watu ni watu tu na hubadilika muda wote ule. Kumbe Fani hakuwa mwenzangu. Kwenye list ya Alex nawe upo. Amepanga kukuua within 3 days ahead. Kwa hiyo utachagua tu akuue au ungane naye. Fani akamgongomezea msumari mwingine wa ushawishi. Anadhani kwamba ataniweza? Ask Lali. Muulize alifanywa nini yeye pamoja na mke wake. Wewe si ni mgeni hapa? Hupajui vizuri. He's a hero, mbabe. Unaambiwa hao viongozi ambao unasikia kwamba wametekwa, sijui eti wameuawa na wamefanywa sijui mambo mengine, yeye ndo anafanya. Mpe oda ya kifo alafu mpe na siku ya mauaji. Anakamilisha on time. It's easy to say hawezi kabisa kukua, lakini jiulize yourself why hadi muda huu hajakamatika na yupo hapa hapo kwa muda tu since 2000. He has been on top na ataendelea kuwa pale. Ana kila mbinu. Utasema kwamba ni kikosi cha Black Mamba. Fani alisimamisha maelezo yake na kumwangalia. Kwa maelezo haya Tadei hakuona sababu ya kuendelea kujiamini kwa Alex kwamba angeweza kufanya kitu chochote kile. Alijikuta akiwa yuko mdogo sana. Nguvu imemwisha, alisema. Nitampata wapi huyo? Nitakuunganisha naye. Na una bahati umekuja on time. Good boy. Aliweka kituo Fani. Majira ya saa 2 usiku katika eneo ambalo Mama Nyasato anauza chakula. Aliendelea kuuza chakula huku kina Betty na Janet wakiendelea kumsaidia. Kama ilivyo kawaida eneo lile kuto kukauka stori za hapa na pale, basi leo pia kulikuwa kuna mjadala mzito wa wadau wa elimu. Vijana watatu, mmoja akiwa ni wa kike na wawili wakiwa wa kiume, akaendelea kumsikiliza mzee wa kiredio ambaye hakuacha kuwapa darasa. Kwa hiyo unasema kwamba wasifundishe Kiingereza? Aliuliza wa kike. Kabisa, na hakina umuhimu. Sitaenda na dunia, yani kwa huko uzunguni wewe uone. Kwa nini kila siku twende sisi tu wao wasije kwetu? Ngoja niwaambie. Yaani wakati ninyi mkiwa mnatamani kwenda Ulaya na Amerika kuangalia magorofa, basi kuna mzungu ambaye anataka kuja huku kuangalia malighafi. Hebu niagizie chakula hapo nile kwanza. Aliweka kituo yule mzee kisha akamuita Mama Nyasato. Kama kawaida weka marage wale, vingine hivyo tamaa ya mwili tu, alisema. Ase wazee wa kuona milo mitatu ni anasa, utawajua tu yani. Mmoja kijana wa kiume alisema. Ushangae maeneo mengi ya mjini mantilie wanaonekana wengi usiku. Kunywa chai saa 4 alafu mchana ule tena na usiku tena ule, itakuwa akili yako haijakuwa vizuri, alisema mzee. Mama Nyasato akaandaa chakula kisha akamwagiza Beti ampelekee yule mzee. Beti alifanya hivyo. Pindi chakula kilipo kimefika kwa mzee, mzee alikifakamia hadi alipomaliza. Sasa alikuwa yuko tayari kabisa kurudi katika mstari wa stori, akasema, niliwahi kuandika hii barua, sijui kama ilikuwa imefika kunako, lakini ilikuwa hivi. Alikaa kimya kisha aliingiza mkono katika koti lake la enzi na kutoa bahasha ambayo ilikuwa imejikunja kunja hivi, kisha alitoa karatasi katika ile bahasha. Ilikuwa ni karatasi ambayo ilikuwa imechakaa kimuonekano, ni wazi kabisa kwamba ilikuwa imeandikwa muda. Alikunguta na kutoa vumbi kisha akaanza kusoma. Habari yako mheshimiwa, hapo kwenye kiti ulipokaa, sijui nitakuwa nimekusalimia sahihi au hadi niweke na shikamoo juu yake.
Aya, shikamoo mheshimiwa. Kwanza pole kwa majukumu ya kujenga taifa huru lenye amani na upendo. Naomba tuzungumze japo machache tu kuhusu hawa wanafunzi wa sekondari ya msingi. Unajua mheshimiwa, umekuwa busy kujenga na kuimarisha misingi ya elimu kupitia matawi yako uliyoweka huku, wewe ukiwa ni kama shina na wanaofanya kazi ya kusimamia ni mizizi. Nimeona ukijenga maabara mkuu wangu, ila sijaona wanafunzi wale wakiwa wanapatiwa walimu wa kutosha kwenye masomo yanayohusiana na hizo maabara. Kibaya zaidi, wale ambao tunawafundisha na kuwa wataalamu katika masomo hayo wanakimbilia nje. Utasikia wakisema kule mshahara mkubwa huku mdogo. Inauma. Natamani watusi, lakini kwa kuwa hii barua ipo kwako, acha niwaite tu kwa jina la wapumbavu. Ndio wapumbavu, pumbavu zao kabisa. Yaani hawajui kama nchi hii bado changa na ndugu zao wanataka kupewa elimu kutoka kwao. Hivi hawawazi endapo kama walimu waliowafundisha nao enzi zao wangeenda huko nje za nchi kufundisha wengine, nani ambaye angewafundisha wao? Mheshimiwa, hawa ni wajinga, naomba tuachane nao kwanza, tuzungumzie hii hali ya matunda yetu kuliwa na chumvi ili hali bado mabichi. Tena wale tuliowapa kama walinzi ndio ambao wanakula, utasikia wakisema ukiacha ive utakuta wengine wameyapopoa. Hata hayatafikia kuiva, bora tule tu yakiwa mabichi, chumvi zipo zitakoleza utamu. Hatuwakatazi kula matunda, ila waangalie kwamba yameiva, kwa sababu kula matunda mapema huenda ukazofisha mti au wewe mwenyewe koo yako ikaathirika kwa utovu. Mimi nadhani kwamba badala ya kuwalazimisha madisi na dasi kuoa, basi tuambie hawa walinzi wa watoto wetu waoe ili wasitamani kula matunda yetu. Kiukweli mheshimiwa, naomba nikupe na hili hapa. Unajua kama wanafunzi wetu tunawakalilisha sana misamiati, hata kama tunasema kwamba kiwango chao kimekuwa, ila naona kabisa ni muda wa kuwapa elimu ya vitendo mheshimiwa, ili kuendana na sera yetu. Si mtu anaelewa sana matendo kuliko maneno. Halafu ile elimu ya VETA mbona wanafundishwa waliofeli tu, yani wale ambao wameshindwa kuendelea na masomo ndio ambao wanaenda kule. Ina maana kwamba vitendo vya kule vinahitaji mambo mbumbu. Hili swali utanijibu siku nyingine, najua kabisa leo na mambo mengi. Si ndio mheshimiwa? Hebu fanya basi kuachana na elimu ya kikoloni. Kusoma michepuo yote ni kudumaza akili. Tukuze walimu, madaktari, wanamuziki tangia utotoni. Elimu ya makaratasi ni upotoshaji wa mali za wazazi. Wazazi tunawafilisi kwa ulimbi zetu kuhusu elimu. Kama hii moja ndo ambayo kabisa inanyong'onyesha eti elimu ni kazi. Hapa mzazi akisikia hivi tu anajua kabisa mtoto wake akimsomesha amepata kazi, kisha maisha mazuri. Kumbe nyie hamkumaanisha hivi, mlimaanisha kwamba elimu ni kazi kuipata. Kingine mkuu, unajua sasa hivi wanafunzi wengi wa chini wamekuwa wakikumbwa na msongo wa mawazo. Sasa nikawaza labda nikufikishie na hili hapa. Kwa nini tusiwawekee meza yao ya kuweza kujieleza, sijui ndo wanaita dawati la ushauri kwa wanafunzi au jinsia, sijui hata. Ila nachokumbuka dawati hili linakaliwa tu na wanasaikolojia. Tufanye kama vile ambavyo tumeweza kufanya kwa hawa wakubwa, kwa sababu watoto wetu wananyanyaswa, ila wanashindwa kabisa namna ya kuweza kutuliza matatizo yao. Mwisho wanajikuta wakiwa wanaingia katika rushwa ya ngono au kuacha shule kabisa. Ona sasa, nataka kusahau mkuu wangu, sijui ndo kitetemeshi au ni nini, maana kuongea mbele yako aisee inahitaji ujasiri. Nilikuwa napita pita zangu tu mtaani nikamsikia mwalimu Shabani Swedi, mwambie pia azidishe mishahara watu tunapanga huku, kwa sababu nyumba za walimu ni chache vijijini. Basi wasikilize na ili mkuu, huenda ni kweli mimi nimeropoka tu, hata sina tafiti. Mawazo ya maskini yataendelea kuongoza tu fikra zetu mpaka pale serikali itakapokuwa imepata kuachana na utumwa wa kutumia lugha yao kufundisha. Badala yake tutarudi katika lugha yetu pendwa Kiswahili. Tuwafundishe watoto hii lugha, si ndio? Mungu simamia Kiswahili, tukiendeleze tu kupitia elimu na sio njia nyingine za mkato. Lugha mama huleta mawazo chanya. Nadhani utakuwa umepata barua hii, na wanasema kwamba au ada ya mja kunena muungwana ni vitendo. Najua kabisa na vile ulivyo mkarimu utachukua baadhi ya hayo, kisha mengine utafanyia kazi kwa vitendo na sio lazima useme. Akaweka kituo yule mzee, kisha karudisha macho kwa binti ambaye alisema, mwanangu kijua Kiingereza itatosha, sitaki kelele nyingine.
Kauli ilimchekesha Manyasato ambaye alipiga hatua hadi sehemu ile, naye alichezesha mdomo wake tayari kwa ajili ya kuchangia mada. Mmoja alimtazama Manyasato ambaye hakuwa mtu wa kukaa sana na wateja wake, hasa walipokuwa wanazungumzia masuala ya siasa, lakini kwa siku ile alikuwa mahala pale ni wazi kabisa kwamba mada ya elimu ilikuwa ilimkuna na yeye pia alikuwa anataka kuweka jambo lake ndani. Na hakuacha kuwatizama kwa makini mno. Macho yake yalipokuwa yamefika kwa binti yaliambatana na swali. Una miaka mingapi binti? Miaka 24. Kwani inahusiana nini na kinachoendelea hapa? Binti akauliza. Manyasato alikuna kichwa chake kisha akaweka tabasamu na kugeuka upande ambapo akina Beto alikuwepo. Aliwatizama kwa muda akarudisha tena umakini kwa binti akasema, kabila lako ni lipi? Au unafahamu lugha yako ya kabila? Ndio nafahamu tena sana tu. Na kiongea nilikuwa nimeenda nyumbani Bukoba. Sawa basi. Tambua kwamba kinachopatikana shuleni ni elimu na sio lugha. Ni ujinga wetu ndio ambao unatufanya tuamini eti mtoto akijua Kiingereza ndio msomi, kumbe wapi? Anakuwa mbumbumbu ambaye hana mfano wake. Mjinga ataweza kuongea yes mara no mara by the way, ila kichwani hana kitu, ila mpe vitabu, mpe maarifa, utakuja kuniambia mwanao atakuwaje. Ushangae kwa nini Mungu mambo yake yote ameweka katika vitabu, alisema Manyasato. Binti alimeza fundo kubwa la mate, kichwa chake kiliyatafakari maneno ya Manyasato kisha alijenga hoja. Lakini mama, Kiingereza ni muhimu pia kwa mtoto. Ni sawa, na sikatai. Lakini iko hivi, Kiingereza ni kama Kizalamo au Kipale ama Kizigua au lugha yoyote ile. Kama ukifika London Uingereza, kila ninavyoangalia serikali yangu inavyokuwa inaendelea kwa kremisha tu misamiati ya Kiingereza wanafunzi kwa kuamini kwamba lugha hiyo ni bora kuliko Kiswahili, badala ya kuwafundisha wanafunzi namna ya kuweza kusoma vitabu mbalimbali ambavyo vinaweza kuwapa maarifa. Huko mashuleni vichekesho mtupu. Utaona mwalimu anavyokuwa anampiga mwanafunzi na kumpa bango la speak English, mwanafunzi ambaye amezungumza Kiswahili wakati ndo lugha yake mama ama lugha yake ya pili. Unajua, nawaza huu utumwa wa kuandika mikataba kwa lugha ya Kiingereza umetokea wapi? Mbona viongozi wanasaini vitu ambavyo hawavijui? Mwisho watauza nchi pasipo kujua. Hapo ni viongozi, je wanafunzi wetu? Huko madaktari wagonjwa watakapokuwa wamepewa dawa na maelezo ya Kiingereza? Manyasato aliweka kituo. Mzee Redio aliona kwamba amegusia katika eneo lake, alijikuta akimmeza fundo kubwa la mate kisha akamtazama binti na kurudisha macho kwa Manyasato akasema, "Umeona? Umeona ndio yale ambayo mimi nilikuwa naandika kwa rais hapa." Kwa hiyo na Manyasato naye kaona. Kumbe siko peke yangu bwana. Maneno mzee ni kama vile alimchochea Manyasato kuendelea kusema, "Ni aibu mtu wa nyumbani kwako kudharau hichi kitu, mfano eti nenda shuleni huko alafu kutana na watu ambao hawapendi Kiswahili, watakwambia hivi, nenda some Kiswahili masomo ya kike. Ndio nisome mimi? Yaani tayari wameshakipa Kiswahili upande wa kike kwamba eti hakina thamani. Hapo ni kwa kuwa tu walikuwa wamekulia nacho. Ni sawa. Ni sawa sasa hivi hutaki kwenda kumfundisha mzungu Kiingereza. Sijui atakwambiaje. Hayo tu ni madhara yetu wenyewe tumeyataka." Aliweka kituo Manyasato. Binti saa akili zilikuwa zimeanza kumrudi vyema, ingawa bado alikuwa yuko haamini katika yale ambayo alikuwa anaambiwa. Pindi alipokuwa amepata kuzungumza, mzee aliingilia kati akasema, "Yaani huo muda tunaotumia kuweza kujifunza sarufi ya Kiingereza, kwa nini tusingetumia kwa kuweza kuwafundisha watoto wetu namna ya kutengeneza sabuni ili wakawa jasiriamali wakubwa baada ya kutoka masomoni? Kwa nini fikra zetu zimeegemea tu kwao eti kisa kwamba alitutawala? Hivi hatufahamu kwamba Kiswahili ndicho ambacho kilichotumiwa katika kutupatia uhuru? Ama mimi nilikuwa nimedanganywa na mwalimu wangu wa historia? Mbona niweza mikataba ya kuwa kwamba wanaojua Kiswahili ni watu wa kawaida, halafu wanaojua Kiingereza ndio watu wenye akili?" Alisimamisha maongezi yale mzee na kuangalia vijana ambao muda wote walikuwa kwa kimya, hawakutaka hata kuzungumza jambo lolote lile. Manyasato aliona kwamba ni kama vile kama amepata upenyo hivi, mwingine hakuweza kusema kile ambacho alikuwa anajisikia kusema, akasema, "Hii dhana itaisha lini? Kwa nini tusiwaheshimu wenye kujua Kiswahili kwa ufasaha alafu Kiingereza tukaona kama lugha ya kawaida tu, yani kama vile ambavyo Mchaga akiwa anaongea Kichaga mbele ya Mzaramo? Lini tutaweza kuaminisha wanafunzi wetu kwamba mnaweza kutoa woga na kufaulu mitihani yenu kwa kuandika kile ambacho unakijua kupitia Kiswahili? Yani utakuta mtu hadi kidato cha 4 anafundishwa mtu anayefanya kazi fulani anaitwaje? Ya kweli haya? Kuna mmoja aliniambia kwamba wakati akiwa anasoma alifundishwa kuandika neno pilot basi akaweka air planner. Maneno ya mwisho ya Mama Nyasato yaliwafanya waangue kicheko. Baada ya kicheko kupita, Mama Nyasato akaendelea. Hivi mnadhani wote ambao wanafeli hawana akili? Hapana. Bali shida ni Kiingereza, kwa sababu mwingine anakosa msamiati wa Kiingereza kuweka katika jibu, mwisho anaandika wa Kiswahili. Tena mwalimu alivyokosa haya anampa kosa mwanafunzi huyo. Kuna walimu wengine ambao wamevamia taaluma na unakuta kwamba wanatumia misamiati migumu kwenye maswali, lengo ni kwamba mwanafunzi asifaulu. Najua wapo, hata siwataji mimi, nisionekana mnafiki bure. Aliweka kituo kingine. Naona leo mmechafukwa haswa, kijana aliongea huku akiwa anamtizama mzee. Sio kuchafukwa, tunafanya haya kwa ajili ya maendeleo. Nazungumza hii najua kabisa kwamba kuna watu ndio ambao ni waamuzi wa mwisho katika hili. Na hawa sio wananchi wa chini, hapana, bali ni viongozi kuanzia huko Ikulu, bungeni na mahakamani. Kama si wananchi tunaona kwamba tunateseka na adha hii, kwa nini msiitoe, yani msitengeneze barabara, umeme na mabweni, pia maabara ya kuweza kujifunzia masomo ya sayansi ambayo wengi wanashindwa kuweza kuyamudu kisa misamiati yake? Mzee alisema. Kama nilivyosema, ni maendeleo tu ndio ambayo tunachokitaka, hakuna kingine. Kumbuka pia kukitetea Kiswahili ili hayo maendeleo yaweze kupatikana na wanafunzi waweze kufumbua vitu. Yaani mnataka niambia kwamba hakuna msamiati wa kufundishia test tube? Hebu acheni uongo bwana. Mbona tumepata msamiati wa barakoa ambao kabla hatukuwa nao, kwani si tulikuwa tunaita mask au kinyago? Mama Nyasato alikazia pale mzee alipokuwa ameachia. Ulikuwa ni mjadala mpana sana wa kujadili kuhusu elimu, ambapo kila mmoja alikuwa anasema kile ambacho alikuwa anakielewa kwa upande wake. Wahenga walishanena kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hatimaye mjadala ulifika tamati na kila mmoja akaondoka katika eneo lile, lakini kwa upande wa Mama Nyasato aliona ile imekuwa ni miongoni mwa siku bora kuwahi kutokea katika maisha yake. Upendo msikilizaji, baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kujua hatima yake ya afya ya mama yake, aliamua kwenda nyumbani kwa baba yake, yani Stefano, ambako alihisi huenda atakuwa anaelewa lolote kuhusu afya ya mama. Alipofika kuamini kuona gari la wagonjwa likiwa liko mbele ya nyumba yao, kisha mwili ulishushwa katika machela. Moja kwa moja akili yake ilimpa majibu kwamba yule alikuwa ni mama yake, tena hayupo tena katika uso wa dunia hii. Alitamani kwenda lakini aliogopa kutokana na historia yake ya kutoroka jela. Alisema kwa muda huku uso wake ukidondosha machozi mbele yake. Mara baada ya gari kuondoka aliona mtu kama babake hivi. Alitaka kumuita lakini alisita kwa kujua babake hakuwa miongoni mwa watu ambao waliwahi kwenda mahakamani kwa kipindi ambacho alikuwa na wakati mgumu. Kama ni yeye kweli, sidhani kama atakuwa na umuhimu kwa wakati huu, alisema kisha alifuta machozi. Hakutaka kukaa tena katika eneo lile zaidi ya kuondoka ili kwenda kujipanga na kulipa kisasi kwa Karen. Alitembea hadi alipokuwa amefika nyumbani kwa Saleh, kisha alisogea tena ukutani na kuongeza jina jingine la mtu ambaye alikuwa anapaswa kumuua, na yeye hakuwa mwingine bali ni Fani. Aliandika kisha aliingia chumbani ambako alibadilisha nguo na kuvaa nguo zake za kazi. Taarifa kwamba Karen alikuwa ameacha chuo na anakaa na Noeli alikuwa ameipata kwa kuambiwa na Modesta hata kabla ya kifo chake. Hivyo alitambua wazi kabisa kwamba safari yake ngoma katika maeneo gani. Akiwa katika nguo zake ambazo amezoea kufanyia mauaji, alifika hadi sebuleni na kuchukua silaha zake, kisha alitoka nje na kupata bodaboda ambayo ingempeleka moja kwa moja katika eneo la tukio ambalo alikusudia kulifanya. Mziki mzuri ulikuwa unasikika chumbani kwa Noeli huku yeye pamoja na Karen wakiwa hapo kitandani wakiendelea kufurahia maisha yao. Wakaendelea kuchezana michezo ya kitoto. Hakuna ambaye alifahamu katika eneo lile upendo angeweza kufika muda wowote ule. Sipati picha hao ndoa itakuwa, Noeli alisema huku akiwa ananyanyuka na kuelekea kabatini ambako alifanya kama anachagua nguo hivi na kuacha, kisha akarudi tena kitandani. Itakuwa ya furaha sana. Kwa hiyo umeamuaje? I mean kwamba ndoa lini? Tayari nishapanga kila kitu, so ondoa shaka kabisa. Okay. Na vipi kuhusu mteja? Kabla hajamalizia kengele ya mlango gongwa ilisikia kutokea getini. Ni wazi kabisa kwamba kulikuwa na mtu. Kana kajaribu kujiamsha lakini uvivu ulikuwa upo katika mwili wake, hivyo alimtaka Noeli kama ingependeza basi aende yeye akafungue. Noeli hakupinga, alivaa shati kisha aliondoka ndani kuweka sura ya kuchukiza hivi. Hakupenda kile ambacho kilikuwa kimetokea. Kwa hatua za taratibu alitembea hadi sebleni kisha alifungua mlango na kutoka nje. Alifika getini kisha alifungua lakini hakuona mtu, kitu ambacho kilimshangaza kidogo na hasira zikampanda. Aliamua kutoka mazima ili aangaze kulia na kushoto. Muhammad. Mlio wa bastola ukisetiwa ilisikika katika eneo la shingo yake, kisha sauti ya kike ambayo alikuwa anaifahamu ingawa si sana ilipenya katika masikio yake. Tulia tu.
Unataka kwenda wapi? Nimekuja Noeli. Ilikuwa ni sauti ya Upendo na ndio ambayo ilikuwa imemwekea bastola katika eneo la shingo yake. Nani? Upendo? Noeli aliuliza huku akiwa anatetemeka kuanzia koo hadi utumbo na mwili kwa ujumla. Yes, ni mimi Upendo aka mke wa malaika wa mauti. Kwa bahati mbaya mume wangu anaumwa, nimekuja kumsaidia leo. Yuko wapi Karen? Aliuliza Upendo huku akiwa anachomoa kisu katika eneo la kiuno na kurudisha tena. Ndani Upendo, Noeli akasema. Basi kitetemeshi kilikuwa kipo katika mwili wake. Aliogopa asije kuuawa na Upendo kwa sababu alishatambua kwamba ujio wake ule haukuwa na salama. Waliongozana na kuelekea ndani huku akiwa amemweka chini ya ulinzi. Walipofika sebuleni, Upendo alimtaka Noeli, wakasimama. Nenda kawashe mziki hadi sauti ya mwisho kabisa, alisema Upendo huku akimsukuma Noeli mbele. Na kabla hajamalizia, risasi ilitoka katika bastola na kutua katika mkono wa kulia wa Noeli. Washa mziki boya wewe, alisema Upendo. Noeli hakuwa na chaguo, ilibidi akubali tu kufanya kile ambacho alikuwa akiambiwa, ikiwa ni kutetea uhai wake. Mkono wake wa kulia ulikuwa unadondosha damu muda wote, maumivu makali yalikuwa yako ndani yake. Alalamika kama mtoto mdogo hivi. Hakuamini kama kweli Upendo alikuwa yupo katika eneo lile kwa ajili ya kumuua. Karen akiwa chumbani alisikia mlio wa risasi. Moja kwa moja alijua kwamba hakuna kinachoendelea zaidi ya kuvamiwa, hivyo alikuwa anahitaji kujipanga. Alisogea katika kabati na kutafuta mkanda. Kama bahati aliupata, kisha akarudi tena na kujificha mlangoni. Moyo wake ulikuwa ukimdunda. Hakuwa anatambua ni nani ambaye alikuwa yupo kwa nje, ingawa alihisi huenda atakuwa ni Upendo kutokana na kupata taarifa za kutoka jela. Kwake alikuwa ameshajiandaa kuchomoka katika eneo lile ambapo alipanga hivi. Kwanza atahakikisha mtu ambaye anafungua mlango basi atampiga na mkanda, baada ya hapo atatoka nje. Mpango wake alihisi kama vile utaweza kumuokoa endapo kama akitumia vizuri, pasi kufahamu kwamba aliyekuwa nje ni mke wa malaika wa mauti kama alivyokuwa amejitambulisha. Sauti ya muziki ikaendelea kusikika sebuleni. Ghafla mlango wa chumbani ukafunguliwa na Karen alifanya kama alivyokuwa amewazia. Maskini hakufahamu kama aliyekuwa anampiga na mkanda ni Noeli ambaye alikuwa ametumwa aende kufungua mlango. Kwa kasi ajabu Karen akachomoka ndani na kufika sebuleni. Alishangaa kukutana na Upendo akiwa amesimama hana hata habari naye. Kwa kuwa alikuwa na wasiwasi, alihitaji kuokoa maisha yake. Alijikuta akiwa anakaribia mlango kutaka kufungua, lakini bahati haikuwa upande wake kwa siku ile, kwani kisu kilicholengwa usawa wa shingo yake kilipita katika mkono wake wa kulia na kuchomeka katika mlango, huku ukiwa ni kama msumali ambao ulikuwa umeshikilia mkono ule hata usiweze kutoka. Pindi aliposema kwamba aweze kujinasua mkono wake, alishtuka mkono mwingine pia ukichomwa na kisu. Sasa mikono yote miwili ilikuwa imesogezwa katika mlango. Hakuweza hata kujinasua, hata matumaini ya kuweza kukimbia kama alivyokuwa amepanga yalimwisha kabisa. Upendo alikuwa ni mlengaji mzuri ambaye hakuwahi kusifika kabla. Aliweza kurusha kisu vyema kabisa na kufika katika eneo kusudiwa. Alimtizama Karen kisha alimuita kwa jina lake huku akiwa anapiga hatua kumsogelea. Upendo, usijaribu kunigusa, usijali. Karen alikuwa anasema kwa jazba kama kumtisha Upendo hivi. Sijawahi kabisa kutishwa na mtu mwoga kama wewe. Sijawahi kabisa kuwa mshamba kwa mtu ambaye anajamba jamba tu na kukimbia. Subiri hapo hapo na kurudia. Upendo alisema kisha aligeuka kuelekea upande wa chumbani ambako kulikuwa na Noeli. Alimkuta Noeli akiwa ameshika kichwa chake akiugulia maumivu. Sehemu ambayo alikuwa amepigwa na risasi iliendelea kumdondosha damu, huku sehemu ya paji la uso kulikuwa na mchubuko mkubwa ambao ulitokana na kupigwa na mkanda. We nguruwe, njoo twende, alisema Upendo akifyatua risasi ambayo ilitoka katika mguu wa Noeli. Ai, kumbe nafanya kazi, si nilikuwa najaribia tu. Aliongea tena kwa mara ya pili. Akaitazama bastola ambayo ilikuwa ikivuka moshi, kisha alimtazama Noeli na kumsogelea. Alimshika nguo yake na kumburuza hadi sebuleni. Upendo, nisamee mimi nimekosa. Nisamee mimi Upendo, nimekosa, nisamehe, Noeli alisema. Mwenzako nilishamwambia kwamba nitamuua na nikampa na listi ya watu kabisa ambao nitawaua. Sijui kama anakumbuka hilo, aliuliza Upendo mara baada ya kumfikisha Noeli sebuleni. Sauti kubwa ya muziki ilisikika, hakuna ambaye aliweza kujibu ile swali. Kila mmoja alikuwa katika majuto. Karen, usiniambie kwamba eti unatoka na Noeli na maana ninyi ni wapenzi? Upendo akauliza huku akiwa anamsogelea Karen na kumvuta nywele zake. Karen akalalamika kwa maumivu ambayo alikuwa anayapata. Kumbe ndio maana ulimuua Chris. Nilikuwa nataka kushangaa au kama mtu ambaye alikuwa ni rafiki yangu atoka nitoke eti ananichoma. Ananifanya mimi napitia majaribu mengi katika maisha yangu, kumbe you planned kuweza kunimaliza ili muanzishe mahusiano. Dears, wapendwa wangu. Mbona hili lingewezekana hata bila ku Upendo aliweka kituo mara baada ya kukatizwa na Noeli ambaye Aliendelea kuomba msamaha huku akiwa anajibuluza hadi sehemu ambayo Upendo alikuwa amesimama na kumshika mguu. Hasira zilimpanda Upendo haraka mno. Hakupendezwa na kitendo kile cha kuweza kushikwa mguu huku akiwa anaomba msamaha. Akarusha teke moja takatifu ambalo lilitoka katika mdomo wa Noeli na kufanya meno yake ya mbele yalegee. Fala wewe. Unanishika huu mwili unakuhusu? Kaa hapo subiri kifo chako, alisema Upendo kisha akamtazama Karen. Alijuta kwa nini alikuwa amesuka rasta siku ile. Alitamani afumue ili yale mateso yasiendelee, kwani ilikuwa hakuna namna, ni lazima mateso yangeweza kupitia. Dear Karen, asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Alafu hapa duniani hakuna watu wabaya kama walimwengu. Na walimwengu wenyewe ni mimi hapa, mke wa malaika wa mauti. Pindi mume wangu anapokuwa amesafiri basi nitaweza kumsaidia, na leo nimekuja kumsaidia. Mwanangu Chris alikatwa na kuumizwa vibaya mno. Tena aliwekwa katika friji, sijui hata ilikuwaje, lakini acha nikuoneshe leo, alisema Upendo, kisha alichomoa kisu kimoja na kukata ngozi ya paji la uso wa Karen. Asikwambie mtu kitu bwana. Karen alidondosha machozi ambayo iliambatana na damu. Alilia kiasi kwamba hadi sauti yake ilianza kupita sauti ya muziki. Upendo, mwache basi, nakuomba mwache Karen, nataka kumuoa. Nakuomba tafadhali, alisema Noeli huku akiwa anajaribu kumsogelea Upendo, lakini alirudishwa tena na teke jingine ambalo lilitua mgongoni. Chris alikufa akiwa na miezi 4 tu. Mkadiliki kumpeleka kuzimu, alafu huyu malaya ambaye amenyoa manani yake kwa miaka na miaka unataka eti nimwache? Vipi, mtanirudishia mwanangu? Upendo kauliza huku machozi yakiwa yanamtoka. Dear Karen, isn't my fault but ni yako wewe mwenyewe, na adhabu yangu leo utaifurahia sana. Nadhani kwamba itakuwa ni fundisho kwa wote. Noeli, Upendo alisema na kumuita Noeli, kisha akamsogelea na kumshika. Alimburuta hadi ambako kuna mlango wa kutokea nyuma ya nyumba ambako kulikuwa na kibanda cha kuku. Alikitazama vizuri, aliona kwamba ukuta ukiwa na vipele vipele hivi, yani plastiki ilikuwa haijapigwa vizuri. Utakaa hapa utashuhudia kile ambacho nitakuwa namfanyia mwenzako na damu yako itafuata, alisema Upendo akimweka Noeli katika ngazi ya kutokea nje, kisha akarudi tena ndani ambako alimbeba Karen. Upendo, nini ambacho unanifanyia? Kosa langu mimi ni kukuhifadhi? Karen aliuliza huku akiwa amebebwa. My dear Karen, huna kosa, lakini nikiwa kama mke wa malaika wa mauti namsaidia mume wangu kukurudisha kwa Mungu. Hebu simama, simama hapa. Upendo alisema huku akiwa anamteremsha Karen na kumweka katika ukuta, kisha akarudi nyuma kama mita 10 hivi, akatoa bastola lake na kumsogelea Noeli akasema, naomba umpige risasi yule mpuuzi. Noeli aliona ule ulikuwa ndio mwanya wa kumlipua Upendo na sio Karen kama ambavyo alikuwa ameambiwa. Akapokea bastola kisha akameza fundo kubwa la mate na kumnyoshea Upendo, kisha akabonyeza kitufe kinachoruhusu risasi kutoka. Upendo alikuwa amefumba macho akisubiri uamuzi wa Noeli kama angemuua Karen au yeye ndo angepigwa risasi. Hatimaye mlio wa kwamba kitufe kimebonyezwa ukasikika. Aya bana. Swali moja tu leo ni kwamba risasi ilitoka, na kama ilitoka Upendo alipona, na kama alipona nini ambacho kilimkuta huyo Noeli? Tumeishia hapo msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 3 msimu wa 4 wa simulizi tamu Mwanangu Nitarudi Tu. Karudi sasa, japo mwanae hayupo, ile iliyofanya mwanao asiwepo sasa ndo wanaipata cha mtema kuni. Tukutane katika sehemu ijayo msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 4 msimu wa 4 Nitarudi Mwanangu. Ndani ya SMX hapo inapatikana mpaka mwisho kabisa msimu wa 4. Kama unatumia iPhone tuchukue kupitia 0677062012. Ujipatie simulizi kwa uzuri kabisa. Tukutane huko.